Shika mkate hapo.
Chukua.
Anapea mtoto mkate tena ile.
Manze, sasa angalia venye nyumba inakaa. Unaona?
Bro, huyu mwanamke mmekaa naye kwa muda huu.
Nimelipia brother yake school fees. Ya high school yote. Venye tunaongea hivi, kuna ujenzi inaendelea kwao.
Ni wewe
Nyumba ya mamake. Na ni mimi ndio nasimamia.
Nyumba ya mamake.
Just imagine. Mimi nimepata mtoto akiwa analia. Hata hii pampers hii mimi ndio nimechange mtoto. Si nimekwambia nimetoka hapo kwa duka kunini?
Kununua pampers.
Kununua pampers. Mimi mtoto wangu naye sipei mtu. Nitakaa na yeye nikienda kazini nitakuwa namwachia mama Jayden.
Mimi hata ningeomba Jackie kwenye yako arudie tu bwana yake. Juu bwana yake tu anateseka, mtu kwanza mtoto ndiye anateseka sana. Na kama mama, uchungu ya mama inajulikana, ya mtoto inajulikana na mama.
Okay, hello guys. Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. Tunasemanga asante na Mungu azidi kutubariki na kusimama na sisi. I think mmeona story yenye imekuwa inaendelea ya huyu jamaa mwenye ameweza kuchukuliwa document na bibi yake na akaweza kumwachia mtoto. Alichukua document akaweza kumwachia mtoto na yeye akaenda. So leo ndo tumeamkia asubuhi, masani ya asubuhi. Jamaa amekuja hapa anasema anataka usaidizi, na baada akaongezea akasema kuna mama Jayden mwenye alikuwa jirani, mama Jayden mwenye alikuwa jirani mwenye amekuja kutuelezea sababu tumeweza kuongea na msichana anajiita Jennifer. Jennifer ndo anakuja na mimi nikataka kusikiza pia kutoka kwa mama jirani tuone anasema aje, cause Jennifer ndiye anajua hii mambo venye iko. Bibi hakuweza kurudi, namba tuliweza kutoa kwa mashine. So Jennifer hakuweza nani mama bibi yake hakuweza kurudi. Ndio tuko hapa tutajua tuone iko namna gani, cause at the same time tulikuwa tumeongea na mama na mama pia akasema atakuja. So tuko hapa nataka tuongee na mzee kidogo. Jambo baba.
Salama sana.
Sasa umekuwa baba mlezi. Upepo ni mwingi Okay, sasa bro umekuja, mambo imefikia wapi?
sana.
Cause hatujaongea sana, mambo imefikia wapi?
Bado sijajua penye ako. And that's why nilikuita. Kama tunaweza pata the other friend tuone tujue ako wapi.
Sasa sasa huyu ndio friend.
but Huyu ni jirani yangu.
Huyu ni jirani yako.
Huyu sasa ndio mama Jayden. Huyu ndio sasa huyu nielezea what is happening kwa nyumba.
Oh. Mama Jayden.
Yes.
I think tulikuwa kwenu juzi na kuna mambo yalitokea na baba Zini, baba Magi ndio huyu akaweza kukuhusisha kwa hii mambo.
Yeah.
Na ananiambia mostly wewe ndio unaonanga hizi vitu zikifanyika. Wewe ndio unaona sana na wewe ndio unakuanga hapo. Wewe unaweza kutuelezea maybe kwa upande wako ni nini wewe unaonanga ama nini yenye unajua? Cause first thing Jackie ameibia huyu jamaa title deed yake, amemwachia mtoto, anasema kuna document zingine zenye zilikuwa pamoja na still wamepanga wedding ya
Na Jackson.
Na jamaa fulani Jackson ama nani?
Jackson.
Jackson. Wewe ni nini maybe umeiona ama huyu jamaa kenye wewe unaona kutetea huyu jamaa kama jirani, ni nini wewe unajua that inaweza saidia huyu jamaa?
Mimi naitwa Mama Jayden, jirani ya Jackie. Kwanza mimi nimeona hiyo Jackie shida yake ni kuacha mtoto. Anaacha mtoto akilia hapo, ana mpaka hata anaweza anguka kutoka fourth floor, anaishi fourth floor. Anaweza anguka mtoto mpaka fourth floor. Mimi ni Msamaria mwema. Mimi nikachukua mtoto nikamleta karibu na mimi. Mimi ni kama mzazi kama yeye. After that nikapigia Jackie simu. Nikamwambia, nikapigia Jackie simu, nikamuuliza mbona mtoto ako peke yake. Nikachukua hatua ingine nikapigia baba Magi, nikamwambia mtoto amebaki peke yake, bibi yako hayuko karibu. Na mimi nimeona bibi yake si mara ya kwanza, mara ya pili ama ya tatu, ni kama kamtindo ako nayo. Anatokanga anaacha mtoto na ako na rafiki yake. Hiyo rafiki yake ndio wanachukua nanga wanaenda. Sasa nilikuwa nakuja hapa kama mzazi nichukue mtoto nijue ni nini, nijue solution ya hii mambo. Mbona mtoto anawacha peke yake na mbona na ni katoto kadogo. Huyu mtoto analianga, analia, analia, analia makamasi na mtoto hata kumchange pampa. Mimi namchukuanga Na kama jirani mwema na mchange nakaa na yeye.
Unamchange mtoto.
Yeah.
Ningependa kuuliza swali na swali na kuuliza wewe.
Yeah.
Wewe kama mzazi ama wewe mnasikizana na Jackie? Mnasikizana na yeye?
Ah, ah, hatusikilizani na yeye.
Mbona hamsikilizani?
Juu hata masaa ya kuongea kuongea patikana huwa patikanangi. Yeah.
Jackie akapatikanaje?
Eh.
Maybe siku moja umkalishe chini kama mzazi, maybe umwambie, Jackie, hii kitu yenye unafanya ufanye vizuri. Maybe huyu ni mtoto, kuna hivi na hivi na hivi. Kuna umejaribu kumkalisha?
Hata apendagi kuongea na mtu. Yeah. Yeye anajikarishanga kivyake, mambo yake sasa unaonanga anatoka anaenda. Yeah.
Wewe ukatuliambia bwanake. Maybe ukamwambia hii mambo hayaendi poa. Wewe uko na mzee?
Eh, mimi niko na bwana. Yeah.
Wewe uko na anajuana na huyu?
Bwana.
Bwana yako.
Eh, anajuana.
Wanajuana na huyu.
Eh.
So wewe kama wewe mzazi unataka tufanye aje? Because you are here and this guy is here. Na jamani ndiye ameweza kudhulumiwa. Ameachiwa mtoto ako hapa. You as a parent, tufanye aje?
Niko nataka Jackie akuje ndivyo mume wake ajue a move on. Ajue kama Jackie atarudi kwake tuongee ama tuite mother in law.
Mama mother in law.
Yeah.
But jamaa told me that mama na bro, ulisema aje kuhusu wewe na mama?
Mama mara kadhaa huwa hatuelewani, maana sasa hatuongei sana, but babake ndio tulikuwa tunaelewana sana. Si ati tulikuwa tunaelewana.
Umejaribu kupiga simu nyumbani?
Nimejaribu, nimepiga lakini hayuko huko.
Hayuko nyumbani.
Hayuko nyumbani.
Na maybe umeweza kuongea na mzee?
Mzee nimeongea na yeye pia, yeye hajamuona na hajampigia.
Umeongea na mama?
Mama unajua si mara nini, nilimuuliza tu kidogo tu kidogo tu na tu katika mvurugano tu, unaona sasa hatukuelewana vile.
Kuelewana.
Eh.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Mama Jaden.
Mama Jaden.
Mama Jaden, kuna kisa chote chenye maybe umewahi shuhudia kibaya kwa huyu mtoto maybe wakiwa pale? Anything ama umeonanga maybe akileta wanaume ama ni kisa gani umewahi shuhudia kuhusu huyu?
Kisa yenye naweza shuhudia, Jackie yeye ni anakujanga na mwanaume, hata sikukuja anakujiwa. Eh?
Anakujia na wanaume mmoja ama watu?
Eh, anakujiwa Yeah. Hata huwezi hesabu, ni wengi. Yeah. Anakujia, ana gari inapakiwa hapo, anachukuliwa, anaenda, anarudi, hata ujue kama anakujanga usiku, ndio mtoto anashindanga peke yake akilia. Eh.
So mtoto anashinda akilia ashughulike na
Yeah, eh. Huyo mama ni careless sana, ana shughuli na mtoto, ana hata ulishi mtoto. Is very careless.
So bro, tufanye aje?
Mimi
Niliacha nikisema uende uripoti kwa polisi. Ulienda kuripoti?
Nilitaka kwanza, unajua kifamilia, nitaka kwanza tuzungumze tuone kama tunaweza zungumza na huyo Jennifer. Na pia kama tunaweza zungumza na mzazi, one of the parents, tuone venye kunaenda, maanake unajua naweza harakisha kwa police station na wazazi, unajua naheshimu wazazi wake sana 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 babake, so naweza kuwa nimemkosea vibaya sana. So ndo nilikuwa nataka tu kama tunaweza pata one of either tuzungumze tuone venye wanaweza nisaidia.
Hiyo okay, so wewe umeweza kuongea na Jennifer anakuja ama haujaongea na yeye?
Jennifer unajua sasa alinisurutisha, maana nikimpigia alitaka kujua nani nani, nikasema acha labda wewe unaweza mpigia.
Mimi nilimpigia. Tukaongea naye vizuri na akaniambia atakuja, but sikumwambia kitu kinaendelea.
Oh.
Mimi nikamwambia kuna mambo nataka kuongea na wewe, mambo tu private. Sikumwambia kuhusu hiki kisanga na sikumwambia jina yangu mimi naitwa nani. Because ningemwambia maybe bibi yake maybe wameongea akamwambia maybe na hii imetokea, so maybe bibi yake Jennifer hangeweza kukuja.
Mimi labda niseme kwa sababu maybe anajua namba yangu, so that's why alinisurutisha. Lakini kama wewe uliongea na yeye labda atakuja.
Mimi niliongea naye. So bro, umeamua aje wewe na mtoto?
Mimi mtoto wangu naye sipei mtu. Nitakaa na yeye, nikienda kazini nitakuwa namwachia Mama Jaden.
Mama Jaden, utakubali kusaidia na
Yes. Mi ningemwomba jambo moja, si ako na mzazi. Juu siwezi ingilia hii mambo na I'm not part of the family.
Sasa mwambie.
I'm not a part of the family. Kwa hivyo tunafaa tuende tuongee, uende uongee na familia yako ama uongee na mama. Juu mama ndivyo tu akisema labda akubali, niwa nikukalishia na mtoto kwa muda, alafu ama yeye achukue mtoto. Unaonaje?
Unajua sasa mamangu Ako nyumbani, hayuko hapa. Na the shortest distance possible ni kwako. Unaona? Because wewe ndio umekuwa ukitake care of huyu mtoto. Hata si unaona amekuzoea. So mi naona tu nikienda kazi unanikalishia na yeye and then nikirudi tunaona venye nafanya, si ni majirani. Ingawa sikuwa nimekujua vile, lakini umekuwa ukinisaidia hapa na pale. Unaona?
Yeah.
Yeah, so sioni shida, sioni tatizo. Hata nikiambia mamangu nimwambie kwamba Jackie alienda, sioni kama kuhusu mtoto, sioni akiwa na shida.
Pia mimi kama jirani mwema, juu watu ni kusaidiana, nitakuangalia mtoto kwa muda kabla ujipange, juu siwezi kaa na mtoto throughout.
Full time, yeah. Hata mzee atajiuliza.
Yeah. Kabla ujipange, nitakushikilia mtoto, utafute njia ingine kama jirani mwema.
Na sasa
Mimi nilipata mtoto amepewa mkate.
Slice
Mkate, slice ya mkate dry dry.
ngumu kwa
So tupigie Jennifer.
Tunaweza mpigia.
Mimi aliniambia anakuja. So mimi sijui kama atakuja ama hakuja. Kwa niambia anakuja. Unaenda wapi? Hello.
Hello. Yes.
Jennifer.
Yeah.
Habari yako?
Niko salama.
Tulikuwa tumeongea nawe jana usiku na tukasema tunapatana asubuhi, nimekupigia na ukasema tunapatana.
Aha.
Umefikia wapi? Tunapatana aje?
Wewe ni nani kwanza?
Oh my baby.
Ndakujaje na sikujui?
Basi tumekuwa tukiongea nawe, mbona tena sasa unaanza kusema unijue?
Ah ah, inabidi sasa nikujue, ndakujaje kwa mtu mwenye sijui?
Okay, mimi nilikwambia
Ah.
kuna shughuli nilikuwa nazo, kuna kazi nilikuwa nimepewa.
Aha.
Sasa kuna madamu alinipea hii namba, akaniambia kuna venye ulikuwa unataka shughuli za kazi, sababu hii kazi si hata kazi ngumu, ni kazi ya kufanya. Tulikuwa tunataka mtu angesimamia mahali kazi. Kuna watu wanafanya shughuli mahali but inalipa I think ni 40 to 45,000 per month na iko na marupurupu kidogo. Ndo mimi nikasema kama huyu msichana ako ready, sababu nilikuwa nimeonyeshwa picha zako nikaona you fit kuwa kwa hiyo kazi. So sijui wewe unaona aje kama utakuja tuelewane, sababu ni shughuli za kazi. Januari by the way imekuwa ngumu kwa watu wengi.
Ni ukweli.
So kama utakuja mimi nitafurahia. Yeah.
So, na namba yangu ulitoa wapi?
Namba yako nilipewa, kuna madamu alinipea.
Oh. Hadi sina hata fare.
So unamaanisha hauna fare? Wewe saizi uko wapi? Uniambia unakaa Kiambu.
Eh, niko Kiambu.
Kiambu specific wapi?
Hapo karibu na OC, hapo kando.
Oh, hizi area za Thindigwa.
Eh.
Fanya hivi. Kutoka Thindigwa mpaka penye niko si mbali. Nilipe bike.
Ni sawa, bora mimi unilipie, nikinilipia nitakuja.
Sasa ufanye hivi, si prepare umalize. Alafu mimi nikutumia location ndio ukuje na mtu wa ride.
Ni sawa, ina mambo.
So nikupee muda upi? Nikupee muda upi?
Ati?
Nikupee muda upi?
Sikusikii vizuri.
Na kuuliza nikupee muda upi?
Nipe tu like 10 to 15 minutes.
Utakuwa umemaliza? Haya, maliza alafu niambie nikutumie hizo 10 to 15 minutes ziko sawa, but utaharakisha kidogo basi kwa sababu na have kwenda mahali for the next 30 30 to 1 hour minute.
Ah, ni sawa, ina mambo. Ah.
Okay, sawa, asante. Bro, amesema tutasimamia hiyo fare.
Haina shida.
Simamia.
Manake vitu zenye zilipotea ziko worth. Yes,
Lakini wewe unashuku ako kwa Jennifer ama wewe unashuku Jennifer na nini?
Mimi Jennifer namshuku na yeye labda anajua penye yako ama ako kwake, maana hayuko kwao, unaona.
Na ule brother yake pia huwa tunaongea na hayuko huko. So which means only that person ndiye anaweza jua penye yako.
Penye yako ni yeye tu anajua penye bibi yako ako.
Eh, ni yeye tu, hakuna mtu mwingine.
Maybe kuna kitu maybe hapa nje unataka kuongea wanawake kama hawa. Unaweza waambiaje wewe kama mwanamke pia wewe uko na mzee. Wewe unaweza achia mzee wako mtoto uende sababu umepata mtu mwingine?
Mi siwezi achia bwanangu mtoto. Naweza ambia wamama wengine wajifunze jambo moja. Ku maintain nyumba ya boma yake na kutunza mzee. Juu huyo nani Jackie hakuna kitu amekosa. Ametunza vizuri, amewekwa vizuri na bwana yake.
Watoto wanataka babake.
Lakini sijui shida ni nini na huyo Jackie. Mi hata ningeomba Jackie kwenye yako arudie tu bwana yake. Juu bwana yake tu anateseka, mtu kwanza mtoto ndiye anateseka sana. Na kama mama uchungu ya mama inajulikana, ya mtoto inajulikana na mama. Kwa hivyo Jackie arudi kwa nyumba yake, waongee, hakuna jambo wawezi ongelelea na hakuna jambo ngumu. Waongelelee, warudiane na anaharibu na huyo rafiki yake. Huyo rafiki yake kwanza ni mbaya, yeye ndiye anakujanga, wanaenda na yeye. Achane na mambo ya marafiki, awachane na mambo ya group, bad group company, na akirudi kwake mambo itaendelea vizuri. Kwa hivyo nahimiza wamama wenzangu wajue kukaa, waachane kwanza na marafiki wabaya na watunze wazee wao.
Okay, ni sawa. Ndugu yangu, uamuzi wako wa mwisho, maybe tunangoja Jennifer akuje. Uamuzi wako wa mwisho ni upi?
Mimi literally ni kama kitu yenye imeshakuwa, so kuuproot mti yenye imeshakuwa kubwa itakuwa ngumu. So yeye tu chenye mi chenye nataka ni vitu zangu zirejeshwe. Zikisharejeshwa then nione what step now I will take. Yeah.
Okay, but mimi ningependa kuambia, nilikuwa nishakwambia ungechukua uamuzi wa kwenda kwa polisi kwanza. But wewe umeniambia utaenda kwa polisi.
In fact kama sasa hizo vitu hazitakuja then sasa itakuwa kesi ya serikali, itawacha kuwa kesi ya familia.
Itakuwa kesi ya serikali. Ni sawa. Kuna kitu cha kuongea? Umemaliza?
Niko sawa.
Mimi nimesema thank you whichever time you've been watching from Kituo Smart KE TV. If you have something to comment, you can comment down below. Wewe mwenyewe tuambie wazo lako ni lipi. Alifanya vizuri ama alifanya vibaya? Na mimi hii kitu inanisumbua sababu ya mambo mawili matatu yenye yamekuwa yakihappen. Si vizuri mwanamke ufanyie hivyo mwanaume. Bro. So wewe mambo na wedding utasimamisha ama?
Hiyo yenye ilikuwa kwa hizo text za nini?
Kufanyia wedding Mombasa.
Unajua kwanza hatukuwa tumesanitize ile simu yake sana.
Hatukumaliza.
Maana yake tunaona nguvu yenye alikuwa nayo tukaamua tuachane na yeye. Lakini literally kama ingekuwa mimi hata bado na sijui Naunguliwa.
Hata ujue umeplaniwa nini, hata maybe umeplaniwa kuuliwa. Una nani akifika hapa? Hiyo nani? Jennifer.
Jennifer.
Tu sanitize hiyo simu ya Jennifer.
Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe sijui mambo mengine. Unaona kwa hiyo chat ya Jennifer ndio kulikuwa na mambo yote. Apart from the other things. So mimi nakuomba hiyo simu ya Jennifer ndio itafanya tujue mambo mengine.
Sawa sawa. Mimi nimesema thank you whichever time you've been watching at Kituo Smart KE TV. Wacha tungojee Jennifer akuje tuone kama tutaweza kupata document za huyu mzee na ataweza kujua kama bibi yake yako ama hataweza kupata. Mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.